Sallam SK ama Mendez amefunguka kwa mara ya kwanza tangu studio zake za kituo cha radio cha Mjini FM ziungue. Ameweka picha zile zile ambazo zilipostiwa kuonyesha hali ilivyo baada ya studio hizi kuungua kwenye peji yake ya Instagram, na kwenye caption imeandika kila jambo hutokea kwa heri yake. Kwa niaba ya Mjini FM nataka nitoe shukrani kwa wote waliotufariji tulipopata matatizo ya kuunguliwa na studio zetu. Nitoe shukrani kwa zimamoto, mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay, TANESCO na wote waliohusika katika kufika kwa wakati pale janga lilipotokea. Endelea kusikiliza 92.5 Mjini FM, ipo hewani kama kawaida na kazi iendelee. Watu wengine pia wamepita hapa kuendelea kutoa pole. So Mjini FM imerejea hewani baada ya kupotea kwa kipindi kifupi sana tangu wapate janga hili la kuunguliwa na studio zao, lakini kwa sasa wamerudi tena, wako hewani kama kawaida, matangazo yanaendelea. Na Sallam unafahamu yeye ndio mmiliki wa hiki kituo, kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya watu kumsikia pia kwa upande wake kama kuna lolote la kusema, lakini ndio hivyo, nafikiri amesubiri kwanza mambo yamekaa sawa. Leo ameamua kuja kutoa shukrani zake hizi kwa wote ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuwafariji yeye pamoja na viongozi wengine na wafanyakazi wa Mjini FM baada ya kupata janga hili la moto, au sio? So ndio hivyo, nimeona Zuchu amekuja hapa kwenye sehemu ya comments ameandika pole bosi, tuko pamoja, na Sallam kamjibu hapa kwa kumwekea tu emoji ya kushukuru. Kwa hiyo ndio hivyo, wamerejea, mambo yanaendelea kama kawaida, lakini studio yao ile ambayo walikuwa wanaitumia kwenye vipindi vyao vingi sana ambavyo umeviona haipo kwa sasa. So nafikiri labda wanafanya tena harakati za kuweza kuirejesha kwenye hali yake ya kawaida baada ya kupata janga zito kabisa hili la moto, au vipi? Cha kushukuru ni kwamba hakuna madhara makubwa ambayo yalipatikana kwa mtu kupoteza maisha ama yoyote kudhurika. Asilimia kubwa ni vitu tu ambavyo ndo vimepotea, unafahamu tena. Kwa hiyo ndio hivyo, pole sana kwao kwa mara nyingine tena.